Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe ndugu yangu kipenzi, kuna mambo matatu na kuhusia usiyafikirie sana ikakuumiza akili yako ukauvunja moyo wako. Mambo matatu ni haya. La kwanza, ufukara. Usifikirie kuwa Mwenyezi Mungu amekupa ufukara basi ukawa kila wakati wewe wajifikiria ni maskini, kwani hakika ya Mwenyezi Mungu amekuwekea ahadi wewe binadamu, lazima akupe riziki yako, amekuwekea guarantee katika Qur'ani, maneno ya Qur'ani ambayo yameeleza kwa mapana na marefu, maneno mazungumzo ninayoyazungumza mimi haya yote mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu amekuwekea ahadi kuwa atakupa riziki yako mpaka kukuwekea ubao kufa kwako. Riziki yako haikatiki. Amemwahidi chungu, itakuwa wewe binadamu ulopewa utukufu na cheo. Ewe ndugu yangu. La pili, usifikirie anayekudhulumu, kwani hakika ukimfikiria mwenye kudhulumu, wewe muombe Mungu, Mungu akujalie akuregeshee alichokudhulumu. Lakini ukifikiria dhulma sana, utauvunja moyo wako, utajaza moyo wako chuki, kwani hakika ya sisi hatufai kuwa na chuki baina ya Waislamu kwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia ni makosa kwa Muislamu kukata mawasiliano na mwenzake kwa siku tatu, awe hazungumzi naye, ame ugomvi naye kila wakati. Kuteta ni makosa, bali atakikana musameheane ili mupate radhi za Mwenyezi Mungu, mupatane, muishi kwa mahaba na mapenzi. La tatu, usifikirie kuwa utaishi ulimwengu kwa muda mrefu. Itakufanya hivyo kuwa ni mwenye kukata tamaa ya kufanya ibada. Mimi bado na umri mrefu nitaishi. Hujui mauti yako ni saa ngapi, hujui saa ngapi wewe utaondoka duniani. Haina barua kuwa kifo chaja saa ngapi. Jitayarishe wakati wowote, kwa ajili ukijipa tamaa kuwa wewe waishi muda mrefu, utafanya uvivu wa kufanya amali njema, ibadat. Utakuwa kila wakati ukitaka kufanya jambo wasema mimi nina maisha marefu. Na pia katika kuishi, kujifikirishia huko kuishi maisha marefu, usiupende ulimwengu. Ewe ndugu yangu, ulimwengu ni mapito. Basi fikra hizi tatu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika hii fikra ya mwisho nilokuelezea, walal akhiratu khairun laka minal ula, na hakika ya akhera ni bora kuliko maisha ya mwanzoni, ya mwanzo ambao ni dunia. Ewe ndugu yangu, sambaza ujumbe huu kwa mwenzako. Haya mambo yote tumeyakusanya kutokamana na hadithi na aya za Qur'ani zilizoteremshwa kupitia kwa Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isambaze iwe sadaqatul jariya, wa jazakallahu khaira.